Kuja kwa mama maombi. Haleluya! Kwa hivyo tunamtambua mahali hapa. Haleluya! Tunamuita second in command. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo protocol inabakia hivyo, maana ni Mungu aliiweka, na Mungu akiunganisha hakuna wa kutenganisha. Haleluya! Mbingu ikiandika hata iweje, hakuna wa kuitenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapoingia mahali hapa unasalimu amri. Bwana Yesu asifiwe. Unaheshimu wale uliowapata mahali hapa wakakuongoze, maana hizo miaka zote umewapata wamesimama. Haleluya! Usilete kujua sana mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama walikuwa hawajui hawangesimama. Kama ingekuwa ni Mungu angekuwa amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa the place of the Holy Spirit, ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ndio maana tumefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. My apologies, ninaenda kuvunja hiyo protocol kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna establish kwamba mama maombi ndio the second in command. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba yetu ambaye ni patron. Bwana Yesu asifiwe. Ilinipita. Umenisamehe. Umenisamehe. Haleluya. Anaitwa Mzee Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye patron wa Jerusalem Fire Church. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtambua after the second in command, tunamtambua baba yetu ambaye ni Mzee Jacob. Bwana Yesu asifiwe, ambaye amesimama kama patron wa Jerusalem Fire Church. Simama kwa miguu yako tukimkaribisha mzee wetu. Karibu sana, karibu sana. Wapi makofi mazuri? Wapi makofi mazuri? Karibu sana, karibu sana. Twende. Wapi makofi Jerusalem, uko wapi? Wapi Jerusalem? Twende. Wewe. Twende. Sisi hatushikili. Sisi tunakuachilia.
Haleluya!
Amen. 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 Karibu sana mzee wetu, mzee Jacob.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kuongea, nitakuwa mchache kwa sababu ya wakati. Jina naitwa Jacob Kimeu, mimi ni mzee wa kanisa ya Jerusalem na mimi ndio patron wa kanisa.
Amen. Amen.
Yangu ni mafupi.
Yo.
Nafikiri wale ambao wali jambo la kwanza, karibuni sana wageni.
Amen.
Asanteni kwa sababu ya wakati wenu wa kuja kujiunganisha sisi katika hii sherehe ya anniversary ya hizo siku zote ambazo umesikia zikiwa kinatajwa.
Welcome, we welcome you. Ndio. Welcome, welcome, welcome. Makofi kwa wageni, makofi kwa wageni.
Karibuni sana.
Wacha udhaifu, makofi kwa wageni. Wanasema karibu mgeni, mwenyeji afanye nini? Mwenyeji afanye nini? Ndio.
Asante, asante, karibuni sana. Yangu itakuwa ni machache, naomba niongee mawili peke yake.
Yes.
Ninasema hivi, wale ambao walikuwa katika anniversary ya mwaka uliopita, walipoingia katika ule mlango wa mwaka jana na vile ambao umeingia leo, ile mmeona leo, hiyo ndio kitu ambacho kitafanya tujifune ya kwamba Yesu anaweza. Ile tofauti ambayo umeona katika hiyo nyumba ya Bwana, hiyo ndio kitu ambacho tunasherehekea kwa sababu Bwana ametenda.
Amen.
Ningependa kusema la pili, nafikiri mnaona kule nje kuna watu ambao wamekaa kule ambao hawana nafasi ya kukaa.
Ndio tunaona.
Matumaini yetu, ombi letu, imani yetu ni kwamba mwaka ujao wa 2026 mkiwa mnakuja katika anniversary ya kanisa ya Jerusalem, haitakuwa hapa, itakuwa pale
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaipokea katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai, yule ambaye huwa anatetea madhabahu ya Jerusalem.
Amen. Amen. Yes.
Tutakuwa tuko mahali ambapo unaenda unapaki gari yako na unaingia kanisani.
Ndio. Wapi makofi kwa Yesu?
Karibuni sana wageni.
Amen.
Niko la pili, La pili ni yangu binafsi, na hiyo sitawacha na sitaisahau na siwezi kuiacha nyuma.
Amen. Amen. Ndio.
Ningependa kusema hivi, wale ambao wanajua historia ya mchungaji wetu, mchungaji wetu alipona kisu akufe, lakini Mungu akaingilia kati akamwokoa.
Yes. Ndio. Amen. Ndio.
Ndio maana Jerusalem imezaliwa.
Amen.
Kama ingekuwa sio huyo Mungu ambaye alimtetea Pastor John wakati huu ambao sijui, Jerusalem haijakuwa.
Ndio. Yes. Kweli kabisa.
So hiyo ni kitu moja ambacho katika sherehe za leo tunajivunia kwa vile Mungu alifanya kumwokoa mtumishi wa Mungu wakati huo, ndio tuwe tuko na sherehe kama hii.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
So huyo huyo Mungu ambaye alimwokoa Pastor John kutoka kwa kisu, huyo huyo Mungu nilikutana naye katika haya madhabahu.
Amen. Yes.
Niko na mwanangu alikuwa na kansa, na huu mwaka haya madhabahu yalikutana na huyo Mungu wa Pastor John, na mwanangu saizi ni mzima, hana kansa tena.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Makofi kwa Yesu. Kansa inaponya Jerusalem Fire Church.
Sitakuwa na mengi, yangu ni kuwatakia Krismasi njema na mwaka ambao wa baraka na mafanikio makubwa.
Ndio. Yes. Amen.
Asanteni.
Amen. Thank you, thank you. Makofi mazuri. Makofi mazuri kwa mzee wetu. Amen, amen. Tunatafakari mwaka jana tukikuwa mahali hapa tukikaribisha Reverend wetu, wakati huo tulikuwa tunamuita pastor. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenda, Mungu ametenda. Mungu ametenda, Mungu ametenda. Mungu ametenda, Mungu ametenda. Haleluya. Tukashuhudia mwaka huu huu akipakwa mafuta na kuinuliwa kutoka kiwango hadi kiwango. Hatumuiti tena